Mheshimiwa mgeni rasmi, niko hapa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri, kwa safari zake nyingi nzuri za nje ambazo ameshirikiana na World Bank. Tayari fedha za kujenga daraja la kuunganisha kutoka Magomeni mpaka Faya litaanza mwezi Novemba mwaka huu. DMDP awamu ya pili inaenda kumaliza kabisa tatizo la mafuriko pale Jangwani. Wananchi oye! Kwa hiyo hata ile shida ya klabu pendwa ya wananchi pale panaenda kubadilika, pawe pa kijani parudi kama wakati wowote ule, na mafuriko yatadhibitiwa, lakini tutakuwa na daraja la kisasa. Wananchi oye! Lete mzungu. Tuna awamu ya pili ya kutoka mjini Mbagala, Chang'ombe, Kilwa Road. Mradi huu utakamilika mwezi Machi mwaka huu. Awamu ya tatu imeshaanza, ni kutoka mjini kwenda Gongo la Mboto kwa Mheshimiwa Jerry Silaa, nako kunapigwa mwendo kasi. Awamu ya nne tutatoka mjini kwenda Kawe mpaka njia panda ya Kawe na kutoka njia panda ya Kawe mpaka Basiaya katika jimbo la Mheshimiwa Gwajima. Kote huko kutakuwa na mwendo kasi. Awamu ya tano itatoka Ubungo kuja mpaka daraja la Kigamboni na kwenda bandarini. Na awamu ya sita itakuwa sasa maeneo yale kuanzia Mbagala mpaka Vikindu na kutoka Kimara kwenda Kibaha. Nani kama CCM? Mheshimiwa mgeni rasmi, pia mkoa wetu baada ya kupata janga kubwa la moto katika soko la Kariakoo, Mheshimiwa Rais alitoa bilioni 28. Nipo tayari kutoa taarifa kwamba ujenzi ulianza mwezi Januari mwaka jana na utakamilika mwaka huu Oktoba. Soko la Kariakoo litakuwa limekamilika. Soko hili lilikuwa na wafanyabiashara 1200, likikamilika litakuwa na wafanyabiashara 3500. Na watakaopewa kipaumbele wa kwanza watakuwa ni wale wahanga waliokuwepo pale, na hatimaye na wengine wapya tutawaweka, na wamachinga ambao wamekosa maeneo mengine wataingia katika soko la Kariakoo.